Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa sasa tunafahamu kwamba ni kipindi cha usajili na wachezaji mbalimbali wanajiandaa kwenda timu ambazo watasajiliwa na wengine wakiwa wanaagana na timu ambazo walikuwa wakizitumikia. Ni jambo kubwa sana ambalo kwa sasa naweza nikasema linashika kasi na hatamu katika mitandao ya kijamii. Kila kona ya mitandao ya kijamii utakutana na swala la usajili. Basi nikukumbushe kwamba jiunge na Bongo One Media ili uendelee kupata taarifa za ukweli na uhakika kwa wakati sahihi. Taarifa kubwa ambazo nilizonazo kwa sasa ni kuhusiana na usajili ambao utaweza kuendelea ndani ya timu ya Young African. Jambo kubwa ambalo nimekuletea siku ya leo ni kuhusiana na wachezaji wawili ambao wanakwenda kusajiliwa ndani ya Yanga. Nikianza na taarifa ambazo zimethibitishwa hadi sasa ni kuhusiana na BRUNO GOMEZ. BRUNO GOMEZ Barroso, mchezaji wa timu ya Singida Big Stars, hadi sasa ndiye mchezaji ambaye imethibitishwa kwamba anakuja kujiunga na Yanga kuimarisha katika safu ya viungo. Tunafahamu taarifa hiyo ilikuwepo mapema na sasa taarifa hizo zinazidi kuthibitishwa. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakuja kujiunga na timu ya Yanga ni PHILIPPE KINZUMBI kutokea TP Mazembe ya DR Congo. Nazo ni taarifa ambazo zimeshakuwa kamili, ni baada ya tetesi ambazo ni kama alizianzisha rais wa timu ya Young African. Alitaka kusema kivumbi na jasho, akasema KINZUMBI na Jash. Yes, akimaanisha kama KINZUMBI na Joash Onyango. Nadhani ndio alichotaka kumaanisha, kwa sababu huyu ni mchezaji mwenye asili ya winga, na ukitazama tayari Tuisila Kisinda ambaye alikuwa ni winga, Yanga washampa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo anayekuja kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda ni PHILIPPE KINZUMBI wa TP Mazembe. Kuhusiana na usajili wa BRUNO Barroso GOMEZ, taarifa ambayo imepostiwa na Oscar ambaye ni manager wa baadhi ya wachezaji walioko ndani ya Yanga. Chini kuna caption mbalimbali ambazo wengi wameziandika, lakini mimi nipite na comment za baadhi ya wadau. Anaitwa Eugene TZ anasema hivi, hamna mchezaji hapo, watamkataa mapema sana. Anaitwa Hans Rafael anasema ehe. Oscar anasema hivi, jambo limeisha. Anaitwa Privadinho anasema hivi, achana na Yanga yetu, afa akiweka emoji za kucheka, lakini ni kwamba story ishakamilika. Anaitwa Hochi ZR anasema hivi, da, tumemkosa Bruno. Huyu ni yule wa Simba, maana stories zilikuwepo kwamba BRUNO GOMEZ anaenda Simba. Huyu anasema hivi, umetumwa au ni wewe tu umeamua? Kwamba umetumwa au ni wewe umeamua. Anaitwa XR Min 7 anasema hivi, bora tumrudishe MORRISON tu. Lakini pia anaitwa The Refresh Salim anasema hivi, kuna watu niliwaambia hii kitu hawakuamini. Kwamba kuna watu niliwaambia hichi kitu hawakuamini kuwa GOMEZ msimu ujao ni Yanga. Sasa taarifa za kuaminika ndo hizo, BRUNO GOMEZ ni Yanga, PHILIPPE KINZUMBI ni Yanga. BRUNO GOMEZ anaongeza nguvu katika safu ya viungo, na PHILIPPE KINZUMBI kutoka TP Mazembe DR Congo anakwenda kuongeza nguvu katika eneo la winga. Yes, anacheza kama winga, na ndo taarifa kubwa ambazo tulizo nazo hadi sasa kuhusiana na usajili ambao unaendelea katika msimu mpya wa 2022 2023 baada ya kumalizika sasa ni msimu wa 2023 2024. Ndio taarifa kubwa. Basi niseme Bongo One Media ni sehemu sahihi ya kupata habari zote. Hakikisha umejiunga nayo kama ndo kwanza unatembelea YouTube channel yetu. Asante.